Hakutakuwa na majaribio ya kumwadhibu aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Fred Matiangi kutokana na tofauti zake za kisiasa na Rais William Ruto. Waziri wa mambo ya ndani wa sasa Kithure Kindiki ametangaza. Haya yanajiri siku moja tu baada ya maafisa wa polisi kuripotiwa kuvamia nyumba ya Matiangi huko Karen jana usiku, jambo ambalo limethibitishwa na mawakili wake wakiongozwa na Danstan Omari na kinara wa Azimio Raila Odinga. Lakini Kindiki amesema hakuna kitu cha aina hiyo kilichotokea, akiongeza kuwa hakutakuwa na majaribio ya kumkamata au kumfungulia mashtaka kwa sababu za kisiasa. Ameongeza kuwa polisi ni wa kisiasa. Ameongeza kuwa uzushi huo wa nyumba ya Matiangi haujaripotiwa rasmi kwa polisi, akiomba yeyote aliye na maelezo zaidi kuhusu tukio hilo kuripoti kisa hicho kwa kituo cha polisi kilicho karibu. Nikimnukuu, vyombo vya usalama vya nchi yetu vinasalia kuwa vya kisiasa na vinalenga kushughulikia changamoto za usalama ambazo taifa letu linakabili. Mtu yoyote aliye na habari kuhusiana na kisa kinachodaiwa kuwa nyumbani kwa Daktari Matiangi jana usiku anashauriwa kuwasilisha malalamishi katika kituo cha polisi kilicho karibu zaidi ili uchunguzi ufanyike na kuchukuliwa hatua zinazofaa, alinukuliwa na gazeti la The Standard. Aliyasema hayo alipokuwa akiwahutubia wanachama wa polisi eneo la Arabal, kaunti ya Baringo. Lakini Omari ameshikilia kwamba kile kinachosemwa kilitokea na sasa anasema kwamba wanahabari kwamba waziri huyo wa zamani ni mtu aliyetambulika ambaye anaweza kupigwa risasi na polisi wakati wowote. Tangu wakati huo amehamia kotini ili kupata dhamana ya kutarajia kwa niaba ya mteja wake. Hata vile Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome pia anakanusha uvamizi wowote katika nyumba ya Matiangi. Nikimnukuu, hakukuwa na uvamizi wowote uliofanywa na afisa yeyote wa huduma ya kitaifa ya polisi nyumbani kwa aliyekuwa waziri Matiangi. Tafadhali naomba nieleweke kwa hilo, Koome aliliambia gazeti hilo. Na kama ilivyonukuliwa na gazeti la The Standard kwenye mtandao, our country's security agencies remain apolitical and focused on addressing the security challenges that our nation is facing. Any person with information relating to the alleged incident at Dr. Matiang'i's home last night is advised to file a formal complaint at the nearest police station for investigations and appropriate action.